Kongamano la ugatuzi kule kaunti ya Meru limeingia siku yake ya pili hii leo, mada kuu ikigusia masuala ya afya na swala la ugatuzi, huku hoja kuu ikisalia kuwa ile ya ugavi wa pesa. Waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri amewakumbusha magavana kuwa serikali kuu inafanya kila iwezalo kuhakikisha kwamba wana ugatuzi unafaulu. Hata hivyo, mwenyekiti wa baraza la magavana hapa nchini Mwangi Kiunjuri, Peter Munya naye angali anasisitiza kuwa kuna uhaba wa pesa unaoathiri utendakazi katika sekta ya ama katika kaunti. Carol Nderi na taarifa zaidi.
Like Nakuru General Hospital.
Kongamano la tatu la ugatuzi leo lilimulika mada ambazo zimewekwa kwenye mizani kama kipimo cha kubaini iwapo ugatuzi umezaa matunda au la. Wahusika wa kikao cha leo waliangazia hatua ambazo zimepigwa tangu sekta ya afya kugatuliwa. Kwa mfano, idadi ya wahudumu wa afya na ongezeko la vifaa katika hospitali za umma.
One of the strategic.
Hata hivyo, kulingana na baadhi ya wajumbe wanaohudhuria kongamano hili katika chuo cha anuai cha Meru, kutokuwepo kwa waziri wa afya Dr. Cleophas Mailu imekuwa ishara ya serikali kuu kutotilia maanani warsha hii muhimu.
Between April and June, mid-June, when they finally pass the budget, that is the period upon which they are participating in the budgeting. And the committees, in fact, I expect committees in May, committees of health or all other sectors, to look at the budgets in those particular sectors.
Mada nyingine iliyoangaziwa leo ni ile ya kilimo, uti wa mgongo wa uchumi kwa wengi, huku magavana wengine wakitoa kauli zao kuhusu walichokishuhudia kufikia sasa kwenye ugatuzi.
There are some months that are more critical than others. We look at July sometimes. Between July, August, and September and October, sometimes we don't receive not even a single cent from the national government.
Most of the officers, the doctors, the nurses have been demotivated. Most of them have stagnated in one job group for a long time. And this is a problem that we inherited from the national government.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Peter Munya ameonekana kuikemea serikali kuu vikali na kutaka mambo fulani kulainishwa kama vile kuharakisha kupitia utoaji wa hela kutoka kwa serikali kuu.
Let the anti-corruption war not be used as a witch hunt or as a targeted war on particular individuals.
Lakini leo waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri katika mkutano na wanahabari alieleza juhudi zote za serikali za kufanikisha ugatuzi.
Any county that has fulfilled its obligation has received their money. And you draw money according to the laid out rules. You don't just go and draw money.
Kiunjuri ambaye kufikia sasa ndiye afisa wa serikali wa ngazi ya juu katika kongamano hili alisema kuwa ugatuzi si jambo la kushughulikiwa na magavana pekee, bali wahusika wengi wana mchango muhimu pia. Kongamano hili litakamilika siku ya Jumamosi.